Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena na tena na tena. Mi huwa nafurahia sana wakati ninapomshukuru Yesu. Maana nikitafakari kwa umbali amenitoa nasema ni asante. Hata yule ambaye ananitazama wakati napendeza hivi, nimetoka mbali sana. Na ndio mi huwa nafurahia wakati namshukuru Yesu. Amenitoa kwa maugonjwa. Mahali amenifikisha tu, acha nikashukuru Mungu. Leo nitaongelelea kuhusu uzima. Uzima unatoka kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2:7 inaongelea kuhusu uzima. Mungu kwa uangalifu huumba kila mmoja. Mungu aliumba kila mtu. Na ndio anakuambia kwamba ukuwe na sura mbaya. Watu wengi wanakudharau juu uko na sura mbaya. Waambie mimi ni mfano wa Mungu. Mungu aliniumba hivi venye niko. Mimi ni mfano wake. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 139:13-14 inaongelea kuhusu jinsi Mungu alivyotuumba. Mungu hupanga maisha ya watu kabla hawajazaliwa. Hebu imagine ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako. Mungu anakuanga already ameshakuandalia maisha yako. Na ndio anakuambia kwamba haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi nini ambayo Mungu alikuahidi, hata kama itachukua miaka mingapi, itakuja kutendeka. Maana anasema kwamba anakuandalia maisha ukiwa tumboni mwa mama yako. Mchana wa leo, mpendwa mwenzangu ambao unanitazama, nakwambia kwamba usikate tamaa, usirudi nyuma, usirudi nyuma kabisa, pandisha imani yako. Maana Mungu anakuwazia mawazo iliyo mema. Maana ni maandiko ndio inasema Mungu alikuandalia maisha ukiwa tumboni mwa mama yako. Watu wanapaswa kuzaliwa kiroho ili waingie mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:3 inasema kwamba mstari wa 3, Yesu akawaambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Usipozaliwa mara ya pili. Maana ukiangalia wakati watu wengi tunazaliwa, tumezaliwa katika ukoo tofauti tofauti, na hizi ukoo zimejaa vimila. Unakuta wakati unazaliwa katika hiyo ukoo, unaandamwa kama ni jini ukaitwa, ama kuna maugonjwa fulani kwa hiyo ukoo, hizo maugonjwa zinaanza kuandama. Kama ni jini ukaitwa, huyo mtu alikuwa anafanya vituko fulani, unakuta hizo zote wakati unazaliwa zinakuandama. So wakati unazaliwa mara ya pili, unaanza kutubu, unajitoanisha, unajitoanisha kabisa, unajitoanisha, unaacha dhambi, unaacha yote ya dunia, unakubali kufuata huyu Yesu, unakubali kumfuata. Mtu anapoamua kuokoka, anabatizwa ili kukamilisha wokovu wake. Unabatizwa. Unabatizwa ndani ya maji. Unabatizwa. Wakati unajikubali unabatizwa. Unabatizwa ndani ya maji mengi. Kuna pia kuzaliwa mara ya pili katika ukoo wa Yesu Kristo. Huu ni ukoo ulio juu zaidi kwa zote. Ni uzao mteule wa kifalme wa Mungu mwenyewe. So mpendwa mwenzangu, nakwambia kwamba wakati unakubali kuzaliwa mara ya pili, unaacha yote ya dunia, unaacha yote kabisa, unaacha. So Mungu akakubariki wewe ambao unanitazama, chochote ambacho unapitia, haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi umefika mwisho. Maana Mungu anasema ya kwamba alituandalia maisha tukiwa tumboni mwa wazazi wetu. Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha yako. Mungu anaenda kutenda jambo katika ndoa yako. Mungu anaenda kutenda jambo katika kwa kazi yako. Mungu anaenda kutenda jambo. Haijalishi, haijalishi, haijalishi umefika mwisho. Haijalishi unaona kwamba hii haiwezekani. Na Mungu si binadamu akanene uongo. Mungu akabariki.
Mkakuwe na siku njema na chochote ambacho mnahitaji mkapokee in the name of Jesus. Mungu akawabariki. Amen, amen.